Yamezungumzwa mengi na ameongelewa sana na kufikia kuleta utata kuhusu mkataba wake, lakini tunavyozungumza sasa ni mali halali ya wananchi, na huyu si mwingine ni aliyekuwa mshambuliaji kiongozi wa wanalambalamba Azam FC Prince Dube. Prince Dube baada ya kuomba kuvunja mkataba na waajiri wake Azam FC, yalizungumzwa mengi na mojawapo ilikuwa ni kuhusisha klabu ya Yanga katika sekeseke hilo. Ila haikuwa hivyo, bali yalikuwa ni maamuzi ya mchezaji mwenyewe kuvunja mkataba na kutaka kuwa huru. Baada ya Yanga kuona taarifa hizo, wakaanza kumshawishi Dube kuhamia upande wao, na moja kati ya mahojiano aliyohojiwa Prince Dube alibainisha wazi mapenzi yake juu ya klabu ya Young Africans. Na sasa si tetesi tena, ila ni uhakika Prince Dube amesaini kandarasi ya kuitumikia wananchi Yanga, na muda wowote atatambulishwa katika klabu hii ya kihistoria. Prince Dube is green and yellow. Kwa tetesi mbalimbali za usajili, habari za michezo na burudani, kaa nami ripota wako Freyson, na siku ingine ni hapa hapa Nyavuni TV.